Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco Mwamba kweli kweli. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Huku ndipo nyumbani kwangu ambapo napamudu vizuri kweli kweli kwenye nani anakwenda wapi, wapi wanataka nini. Hizi tetesi ndizo ambazo nazimudu. Iko ya moto kweli kweli ndani ya klabu ya Young Africans. Hatimaye mazungumzo yanaendelea na rasmi kuna mazungumzo na miongoni mwa makocha ambao walishawahi kupita ndani ya klabu hiyo ya Young Africans.
Yeah.
Mambo ni mazito kweli kweli. Niko hapa Steven Mapunda, utakwenda kusikia mengi na mazuri yakiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality.
Mm. Ndio.
Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Ukinunua mabati bwana, utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania.
Ndio. Yes.
Waranti yake ni ya muda mrefu, Steven Mapunda, miaka 10 ya uangalizi.
Ndio. Ndio.
Unanunua bati wewe, anakuja kusema nayo mjukuu wako.
Mm. Kabisa.
Na sisi tunatoa bei elekezi shilingi 22,000 tu, unapata bati original, na si zile bati zinazouziwa chini ya shilingi 20,000 ama si 21 si shilingi ngapi, alafu ndani ya miaka miwili ama mwaka mmoja rangi umeisahau.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Eh. Bwana we, mnaanza kutafutana. Umekaa mwenyewe na wageni wako unashangaa kitone tu kinachafua kote.
Vipi? Naambia ndo hivyo, si ulitaka mseleleko?
Wamekuselelesha.
Sisi tunauza bei nzuri 22,000 alafu bati original.
Yeah, of course.
Unanipata vizuri eh?
Of course.
Na ndio maana kauli mbiu sasa hivi Bati Quality tumekuja na kauli mbiu mpya, tunasema Bati Quality bwana, hatutaki pesa, tunataka sifa.
Ndio. Ndio. Eh, tunataka sifa. Eh, wanasema kwamba we are not money oriented.
Steven Mapunda. Sasa yes.
Sisi tunataka sifa.
Yes kabisa.
Yeah.
Sasa taarifa zikufikie, Young Africans wanafanya mazungumzo na kocha wao Romain Folz kwa ajili ya kusitisha mkataba, na ili kusitisha mkataba huo lazima aje kocha mwingine ndani ya klabu hiyo ya Young Africans.
Mm. Ndio. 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 Kabisa. Ndio. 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 Mm. Ndio.
Je, unanipata uzuri eh?
Mm.
Ni nani huyo?
Ndio. Eh.
Sasa taarifa zinaeleza,
Ndio. Zinaeleza kabisa.
Yanga bado wako vizuri kwenye mazungumzo na Romain Folz, japokuwa kuna terms mbili tatu zinatakiwa ziweke sawa, lakini muda wowote kuanzia sasa kama mkeka utatiki na Romain Folz atakubali kuachia ngazi, basi klabu ya Yanga huenda ikamshusha miongoni mwa walimu ambao alishawahi kuitumikia klabu ya Young Africans, na huyu si mwingine bali ni Gusa Achia twende kwao.
Ndio. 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 Mm. Ndio. Ya Yanga. Ndio. Achia twende kwao. Ah! Hey, ah! Yule mwamba alipoingia Dar es Salaam Young Africa watu hawakumuelewa kwa sababu nakumbuka alipofika tu akakutana na kigingi cha klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi.
Yes kabisa. Kabisa.
Alikutana hapa na MC Alger, alikutana pia na Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan.
Ndio, ndio Sudan.
Alipata kipigo hapa, akapoteza hapa, akaenda kupoteza pia Algeria.
Ndio akaondoshwa
Akaondoshwa hatua, yes, hatua ya makundi aliweza kuondoshwa.
kwenye mashindano. Okay.
Lakini baadaye alipokuja kukubali akaja na slogani yake akamwambia kwamba touch, release, attack.
Yes. And attack. Yani hii unahitaji unavyotaka wewe, unagusa, achia, twende kwao.
Yeah, gusa, achia, twende kwao.
Alafu kama kidogo umesoma soma shule ipo, unasema touch, release, attack.
Yes. Mm. Touch, release, attack. Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Unanipata uzuri eh? Sasa huyu mwamba bwana kwa sasa yuko Shabab Riyadh Belouizdad, ambapo wengi hupenda kuita CR Belouizdad, ila kirefu chake ni Shabab Riyadh Belouizdad.
Ndio. Mm, mm. Kabisa. CR, of course, of course. Yeah. Yes. Yes. Ah.
Unanipata uzuri?
Ah, Cisco umejipata.
Hivi sisi Waluguru ndio vitu vyetu ujue.
Eh bwana, Cisco umejipata sana.
Waluguru si ndio vitu vyetu hivi.
Yaani Cisco, ile kozi yako ukiimaliza ya ukocha tutakukoma.
Sasa taarifa za awali Steven Mapunda, Young Africans wanaoangalia uwezekano wa Sead Ramovic kurejea kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na taarifa za awali pia zinaeleza ya kwamba walishaanza mazungumzo na kocha mwenyewe anayejua vizuri Young Africans na ligi ya Tanzania bara, lakini pia ni mzoefu japo kidogo kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio. Ndio, ndio. Of course, of course.
Sasa kule na kibarua na mkataba yuko nao, ila kuna mchezo wa mwisho amepewa kule, kama vile afanye vizuri na ile timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mchezo wa mwisho akifungwa, shababi wenyewe wanaweza wakaachana naye CR Belouizdad.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akiachana naye atadondokea mdomoni kwa Young Africans.
Ndio. Ndio.
Uzuri Young Africans wameshamuelewa kocha.
Yes.
Sasa taarifa inatakiwa uielewe.
Ndio.
Unajua kocha kufeli sehemu moja na alifanikiwa sehemu, unanipata vizuri, kufeli sehemu B, si kocha mbovu.
Ndio. Sehemu A. Yeah. Sio kocha mbovu, of course.
Huenda mazingira ya kazi aliyokutana nayo, aina ya wachezaji ambao wamemzunguka.
Ndio. Ndio.
Afrika makocha mara nyingi huwa wasajili.
Ndio.
Unanipata vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Kwa sasa hizo ndio changamoto ambazo huenda anakutana nazo. Sasa Young Africans wanahitaji kumrejesha.
Ndio. Ndio.
Swali langu linaanzia hapo, Stephen Mapunda.
Ndio.
Je, kwanza ni nyakati sahihi za mwamba Romain Folz kusepa ndani ya klabu ya Young Africans, na je, zitakuwa nyakati sahihi za mwalimu Sead Ramovic, mzee wa physique, kwa sababu anakwambia yani mpaka anaondoka anasema Young Africans bado hawako, fitness yao haiko.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Fitness yao iko haijaridhika nayo. Yeah, yeah, ni kweli.
Unanipata uzuri eh? Ni mwalimu ambaye anataka wachezaji wawe physique kweli kweli, yani nagongo ile gusa chia twende kwao, touch release and attack.
Yuko very total football.
Anataka muwe na unanipata vizuri eh?
Mwe fast forward kabisa.
Hebu tutazame kwa ingo hizo, kuondoka kwa Folz, lakini pia kuingia kwa Sead. Je, nyakati zinaruhusu na atakuwa msaada kwa kiwango gani ndani ya klabu hiyo ya machampions wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara 4 mfululizo?
Ukweli unabaki pale pale kwamba upande wa Sead Ramovic hakuna ambaye ana mashaka naye.
Yes. Ndio.
Ukiangalia age yake, amezaliwa Machi 14,
Yeah.
1979. Ukiangalia age yake ina maana ana miaka 46 kabisa, bado kijana kabisa.
Balo kabisa, huyu ana miaka 46, bado kijana. Ndio.
Lakini pia yupo katika maturity ya kutosha, miaka 46 above 45.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba tayari ameshakuwa matured enough.
Yes.
Lakini pia aina ya soka lake limekuwa ni soka ambalo linavutia zaidi. Ni muumini wa formation ya 4-2-3-1, kwa maana ya kwamba katika shape ambayo anapenda kuicheza mara nyingi tunaitaga shape ya mkuki. Hivi unajuaga shape ya mkuki?
Ya mkuki, okay.
Shape ya mkuki ilivyo, huwa inakuwa inachongoka mbele hivi, alafu kadiri nyuma inavyokuja inatanuka. Ndio shape ya mkuki ilivyo, yani inakuwa mbele inakuwa sharp alafu huku nyuma inakuwa pana. Yani kwa lugha nyepesi anapenda sana shape ya triangle. Na triangle kwa maana kwamba inakuwa ina mchongoko mbele alafu nyuma inatanuka.
Yes.
Kwa maana anakuwa na watu wanne nyuma, katikati anakuwa na watu wawili, watatu, alafu mtu mmoja mbele.
Okay.
Sasa hii watu wawili wa katikati tafsiri yake ni nini? Kwamba katika hao watu wawili ambao wanakuwepo hapa katika formation ya kuweza kushambulia, wakati mwingine huwa watu wawili wanaongezekaga wanakuja kuwa watu wangapi? Watu wanne.
Watu wanne.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wakati mwingine watu wawili wanakuja kuongezeka wanakuwa watu wangapi? Watu watatu.
Watu watatu, yes.
Kwa hiyo ina maana yeye katika kila eneo, katika kila eneo la kushambulia alikuwa halipungui watu zaidi ya wawili. Kwenye wakiwa wanashambuliwa wanao uwezo wa kuongezeka wa kuwa watu sita.
Ndio.
Kwa maana kwamba wanakuwa watu wanne, watu wawili.
Ndio.
Kwa hiyo wakiwa wanashambuliwa tayari wana backup ya watu sita kwenye kusaidia kuzuia.
Yeah. Ndio.
Wakiwa wanashambulia tayari kunakuwa na gepu la watu wangapi? Watu wawili, watu watatu, mtu mmoja. Kwa hiyo wanakuwa na watu sita ambao wapo katika eneo la kufanyaje? La kushambulia. Kwa hiyo wao wanakuwa wako vizuri zaidi katika maeneo hayo na formation hiyo inakuwa ina mfavor zaidi. Lakini kitu ambacho kwa kuhusishwa kurudi ndani ya Dar es Salaam Young Africa, kitu pekee ambacho Yanga walikuwa wanamisi akiwa yeye ni kwamba yeye alikuwa anasema kwamba fitness ya Yanga bado haijafika katika level yake.
Okay.
Ingawaje ukiangalia katika utimamu wa timu zilizokuwa zinashiriki NBC Premier League, Yanga ilikuwa inaonekana iko timamu zaidi.
Yeah. Ya iko vizuri, inaweza katika dakika 90 bila kuchoka, lakini kocha muda wote anakuambia fitness haiko vizuri.
Yes, lakini yes. Ya, na paka kuna wakamalia wakaanza kusema kwamba Yanga wanatumia nguvu za kuongeza nguvu nani, dawa za kuongeza nguvu na nini.
Kuna akina nani?
Maria tunasema wanasema Yanga wanatumia wanapiga sindano mara sijui nini. Hapana, ilikuwa ni ya level yao ilikuwa iko juu zaidi, lakini yes.
Kumbe ilikuwa ni fitness ilikuwa iko juu, yes, na hatujazoea kuona vitu hivyo.
Na ukiangalia Sead Ramovic yeye hakuweza kukubaliana na hilo, akasema kabisa kwamba ligi ya Tanzania alidiri kusema kwamba ni ligi dhaifu, kwa maana ya kwamba tunapocheza katika ligi yetu tunajiona kwamba tupo mbali zaidi, tunapokuja kukutana na watu ambao wako more advanced katika fitness tunajikuta kwamba tunaanguka.
Ndio. Yeah. Tuna feli, ni kweli.
Yes, kwa hiyo ni kocha ambaye anahitaji zaidi mikimbio, anahitaji zaidi kuto kutulia, lakini pia ni muumini wa mpira ambao wa kuweza kufunga, yani sio muumini wa kucheza mpira wa kuvutia sana, yeye ni muumini mpira wa spidi na kuweza kufunga.
Yeah. Okay. Yeah.
Sasa ukiangalia Yanga ile ilikuwa na Pedro Pacome Zouzoua, ilikuwa na Maxi Mpia Nzengeli, ilikuwa na Mzize, si ndio?
Yes.
Ilikuwa na Prince Dube, ambapo hapo walikuwa wanamkosa mtu kama Celestine Ecua,
Walikuwa wanamkosa mtu kama pia Edmund John, walikuwa wanamkosa mtu kama Offen Chikola, mawinga wale ambao pia wanakimbia sana.
walikuwa wanamkosa mtu kama Lassine Kouma, walikuwa wanamkosa mtu kama Edmund John, kama Offen Chikola.
Unajua mifumo yake pia mwalimu Sead Ramovic anahitaji mawinga hasa.
Yeah.
Sasa anakutana nao kina Edmund John, Celestine Ecua, kina Offen Chikola.
Wanaokimbia yeah. Yes. Yes.
Bwana ya hatari hiyo.
Kwa hiyo katika hilo kwake yeye litamnufaisha zaidi kwa sababu ya.
Kama vile walimsajilia yeye wachezaji hao.
Na ukiangalia kitu ambacho watu hawakielewi, nakumbuka hili ulishawahi kulisema kwamba Sead Ramovic anaondoka Dar es Salaam Young Africa, lakini ni mkakati, anaondoka kwa mkakati, na ndio maana alipoondoka yeye timu aliachiwa nani?
Ndio. Yeah.
Miloud.
Melody.
Ulikuwa ni mkakati kwamba yeye ngoja aende, lakini ana mkakati, lazima atarejea. Wakirejea vipindi vyako vya nyuma watakuja kuona.
Yes.
Kwa hiyo
Nilishawahi kuzungumza nikasema Sead Ramovic ni miongoni mwa makocha ambao wameondoka kimkakati Young Africans ni yeye.
yeah. Yes,
Kwa sababu wakati anaondoka Young Africans walikuwa bado wanamhitaji. Unanipata vizuri?
wanamhitaji ya, na aliondoka smoothly.
Sasa wakati anaondoka, aliondoka kwa sababu mwenyewe aliwaambia Young Africans, mimi nataka fedha.
Yes.
Na umri huu ndio wa kupiga fedha.
Fedha, of course.
Na pale kuna fedha nyingi ambayo wameiweka, itabidi aende.
Of course, of course.
Sasa kule wanaonekana kama vile hawamtaki tena. Yaani mwalimu na wao wameshindwa kuendana.
Yeah.
Young Africans wakafikiria kama tunataka kocha mwingine, kwa nini tuteseke wakati yule ambaye alitupa burudani, na wakati burudani inakolea yeye ndo anaondoka, yupo, kwa nini asirejee yeye?
Yeah. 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 Yes, of course.
Unanipata uzuri?
Sasa na faida ambayo inakuja kwa Sead Ramovic,
Yes.
anatofautiana yeye na Nasreddine Nabi, tofauti yake yeye pamoja na Miguel Gamondi na Miloud, mbali ya age waliokuwa nayo, lakini pia namna ya kuweza kuishi na wachezaji.
Yeah.
Huyu ni kijana zaidi, lakini mbali ya ukijana zaidi pia soka lake limekuwa linatofautiana sana na Gamondi pamoja na Nasreddine Nabi.
Yes. Niliwahi kuzungumza na Blaza Dominic Salamba, sijui watu wataonaje mtazamo wao, lakini yeye bwana Domi alishawahi kuniambia kwamba ili umuelewe mwalimu Sead Ramovic kwa namna ambavyo anafundisha, kuna wakati changanya makocha hawa, mweke mwalimu Gamondi na Nasreddine Nabi, alafu ndio nampata Sead Ramovic.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Wawili. Ndio. Ndio. Mmoja.
Alishawahi kuniambia hivyo, kaniambia ana vitu vingi vya kipekee ukianzia kwenye ile fiziki ya wachezaji anavyoitaka, jambo ambalo hakuna mwalimu yote anaweza kafikia ubora huo wa fiziki anayoitaka.
Yeah. Yes. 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 Of course.
Lakini anaambia ni miongoni mwa walimu ambao ile kushambulia yeye anaiweza hasa, yani dakika 0 akifanya counter attack kafika golini kwako.
Shambulia kama nyuki. Yes.
Ndio maana nataka wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa zaidi kwenye fiziki, ambao wanaweza kufanya transition ya haraka mno, na ndio maana ikaitwa ile gusa achia twende kwao.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Achia twende kwao, of course. Kwa hiyo hiyo nayo alikuwa ameianzisha akainogesha akaiacha hewani.
Yes.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kurudi kwake kunawezekana kabisa kukawa ni sehemu salama zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, kwa aina kikosi kilichopo kinaweza kikamsaidia zaidi, na kwa mfumo wake ambao anapenda kuutumia wa 4-2-3-1 utakuwa umemsaidia zaidi, kwa sababu tayari sasa hivi tunamwona Azizi Andambwile akiwa amerudi kwenye ubora, akiwa amepata fitness ya kucheza, akiwa amepata utimamu, lakini pia amepata confidence ya kucheza.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna Musa Balakonte ambaye ni mchezaji bora sana huyu, amesajiliwa kwa fedha nyingi.
lakini hajapata nafasi ya kucheza. Yawezekana katika changamoto za kocha au changamoto zingine ambazo hazijawekwa wazi, lakini kama wanacheza kwa mfumo huu, kwa hiyo ina maana ana uwezo wa kuwatumia viungo wawili ambao either Mudathiri pamoja na Balakonte au akamtumia Balakonte pamoja na Duke Abuya au akamtumia Azizi Andambwile pamoja na Balakonte kwa mechi ambazo zinakuwa ziko katika intensity ya hali ya juu kwenye kujihami zaidi kwenye kuzuia.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba wanakuwa na uwezo wa kuweza kucheza mpira wa kasi na spidi, lakini pia wakiwa wako salama zaidi katika eneo la kujilinda.
La kujilinda, okay.
Kwa hiyo mimi naona ujio wake Sead Ramovic upande wa Dar es Salaam Young Africa unaweza ukawa ni ujio ambao utafurahiwa na wananchi wenyewe, lakini pia hata wachezaji pia waliopo, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji aliowaacha wote atawakuta, atamkosa tu Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho, wakina Kennedy Musonda au kidogo ndo atawakosa, lakini the rest bado wapo.
Yeah. Yes.
Lakini pia hata ukiangalia katika average term as coach, average yake ni kubwa zaidi, ni 1.33, wakati ukilinganisha na kocha ambaye anahusishwa kumalizana na Simba, Dimitar Pantev, ambaye yeye average yake, average as term as coach, yeye average yake ni 0.86.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yeye akiwa amekaa katika timu average yake ni 1.33 years. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa kweli anaweza akaisaidia zaidi Dar es Salaam Young Africa na anaweza akaivusha kwenda katika hatua nyingine. Lakini pia itakuwa kwake ni kipimo kizuri. Mwanzoni aliipokea ikiwa makundi, alishindwa kuivusha kwenda hatua ya robo finali. This time kama anarudi, maana yake kwamba atakuwa na hiyo wa kuweza ku of course.
Atakuwa na muda pia na atakuwa Young Africans anaelewa vizuri, aisome vizuri.
Of course, of course.
Sasa ziko taarifa pia bwana, yule pia kocha wa Simba ambaye Simba amemalizana naye tunafahamu.
Ndio.
Tuiache.
Bwana, kuna jambo.
Lakini tuiache kwa sababu Simba amemalizana naye kwa asilimia kubwa. Ila naona kuna watu wanataka walete ukorofi na wao wanajaribu kutuma ofa zao.
Bwana.
Sasa tuwasia watu waendelee kuzungumza na makocha wao. Huyu kocha wa Gaborone ameshamalizana na Simba. Kwa hiyo waache chokochoko, sio nzuri.
Do.
Wao na makocha wao wamewatarget, wanazungumza nao, wamalizane nao.
Do.
Kwa nini tena mna kocha wenu na sisi tunampiga kwenye kipindi, lakini bado haitoshi, nataka mnaulizia na huyu bwana vipi, ili tukifeli kwa huyu na wewe uje bwana, na inasemekana umemalizana na wale sisi tunakutaka wewe, sisi tuna timu bora zaidi ya kukupa wewe profile kubwa Afrika.
Do. Do.
Jamani.
Ay, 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 ay.
Sasa iso sawa.
Wamefikia huko. Ngoja tuiache kwanza.
Hii tuiache, lakini mimi nafahamu Simba watamtambulisha.
Tusije tukasikitika hapa.
Shamalizana na mwalimu ameridhia, lakini chochote kinaweza
Kutokea.
bwana. Sawa, jina langu naitwa Cisco. Nimezungumza naye hapa ndugu yangu juu ya mwalimu Sead Ramovic. Kiuhalisia huyu ni German Machine kwa maana ya ule uraia wake, lakini pia ni Mserbia, amechanganya huyu German na Serbia.
Yeye amechanganya na Serbia.
Kwa hiyo ni kocha wa viwango kweli kweli, bado kijana, miaka 46 tu, ambaye anatajwa kurejea tena ndani ya klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia ni mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yeah.
Mimi naitwa Cisco Mapunda Steven, amezungumza mengi na mazuri, tena tumezungumza kwa kukuelezea zaidi ili uelewe. Kwa hiyo wale ambao wana comments kabla ya kusikiliza content, tafadhali jitahidi basi kidogo usikilize madini, alafu ndio drop comment yako hapo chini. Nyuma ya kamera yuko Mwamba Ali Mido Toto ama Zela Tabata Kimanga. Hatuna la ziada, tunasema tu wailalika masalam.
Maasalam.